Mtazamaji, Wakenya wengi wanaotafuta ajira hususan kwenye milki za Kiarabu hujipata mashakani, wengi wakipitia mateso kupindukia na wengine kupoteza maisha. Binti huyu ni mmoja wao ambao amejipata pabaya.
Hatuoni usaidizi wowote. Kuna kijana ambaye Haki Afrika walikuwa wamenipatia namba zake za simu, ikabidi nikampigia, yafanya katika Foreign Affairs, akaniambia sawa, akasema ngoja nipatie dakika 5. Akapigia mama mmoja wa IOM, huyo mama akanipigia simu huko kwa Baghdad, akaniambia, "What is your problem?" Nikamwelezea. Hata nimeacha Wakenya wenzangu wawili walirepiwa huko, wengine nimewacha kwa cell, wamenipatia details zao na majina ya familia yao, ili pia nao vile nimesaidika nikaja hapa, pia wanataka wasaidike warudi. Tumekuja na mmoja ambaye alirepiwa, ndio nimekuja na yeye. Haki Afrika wametusaidia na Minister of Affairs wote wametusaidia mpaka tukarudi hapa. Nashukuru Mungu, nashukuru pia Rais wa Kenya kuingilia kati, wote ambao wamenisaidia, barikiwe sana. Mimi mwenyewe sikutarajia kama naenda Iraq. Yule agent aliniambia naenda Qatar. Sijui nini hapo kilifanyika, nikajikuta niko Iraq. Ile nyumba nilienda kazi zilikuwa ni nyingi sana. Nikaanza kubleed sasa. Kubleed, kubleed. Bosi wangu akasema mimi siwezani na wewe sasa, wacha nikuregeshe ofisini. Wamenipiga, wakanipiga, alafu wakanichukua wakanisukuma ndani ya bafu. "You don't want to work. You are very lazy. You think me I paid your agent, I paid your ticket, and then you don't want to work." Akaniambia, "I want to make sure you are going to your country like this."
Mimi kwa hakika nashukuru sana serikali ya Kenya, watu wa embassy, Foreign Affairs Minister, wote waliohusika na hasa Haki Afrika. Kusema ukweli, nadhani kama ingekuwa ni mimi peke yangu kwamba nipigane mpaka arudi, nilikuwa nishakata tamaa, naweza nikaamua acha tumwachie Mungu litakalokuwa na liwe. Sikuamini kama ndio yule ambaye pengine wakati ule nilivyokuwa niko naye ama wakati ule nilivyokuwa nimempenda alivyokuwa. Yaani niliona kama ambaye naona mtu ambaye hayupo kabisa, naona kama ambaye anashaka, hata sikutamani kuiona tena. Na watoto wake walivyoiona walibaki kuanza kulia, na hata wengine waliamua tu kuidelete, hawakutaka kuiona. Kusema ukweli, nimekaa sana na mfadhaiko sana. At last alivyoniambia yuaja, hata niliona raha sana, na alipofika hata nilishindwa la kusema, yani ile furaha niliyokuwa nayo. Nashukuru sana tena, nashukuru sana serikali yetu ya Kenya.
Kusema ukweli, nashukuru serikali ya Kenya pamoja na wao wote walionisaidia. Kama upande wangu na kijana wangu hatungeweza huyu msichana wangu akarudi, lakini hao wote wamenisaidia na waweka mbele ya Mungu apate kuwapatia nguvu na moyo walikuwa nao. Hasa Minister of Foreign Affairs namshukuru sana. Kwa hivyo wazazi wenzangu, hata kama ni shida ya aina gani, msikubali mtoto yote aje kudanganya ati mama atakwenda Saudi Arabia wala atakwenda Iraq. Mimi mwenyewe nimepitia na nimeona nilikuwa sili. Ni Mungu tu ndiye amenipa moyo. Hata vile mnaniona nasema mama iko sawa, lakini sikuwa sawa kwa mawazo.
Nafikiri ni machozi ya furaha sasa kumwona ameweza kurudi, kwa sababu yale amepitia ni magumu sana. Nafikiri mmesikia ameelezea ye mwenyewe, na hata kuna wengine wa Kenya hivi sasa tunavyozungumza ambao bado wako katika hizo seli. Tumeelezewa na Bi Lucy Nekesa kwamba kuna wadada wanne wa Kenya as we speak presently bado wako kwenye hiyo seli. Kuna baadhi kama alivyoelezea wawili wamebakwa na matajiri wao, na si hali nzuri ambayo inafanyika hivi sasa kule sehemu za Iraq. Tunataka kumshukuru Bi Monica Juma, waziri wetu wa mambo ya nje, kwa juhudi alizofanya, manake tuliweza kuwasiliana naye personally na akaweza kufuatilia kama waziri kuhakikisha kwamba huyu dada ameweza kurudi. Kama kuna wizara hapa Kenya ambayo inafanya kazi kwa wale maagent ambao wanaona watadanganya wa Kenya, Kwamba wanawapeleka katika kazi nzuri kisha wanawatumbukiza katika utumwa. Tunataka serikali ichukue hatua kali ili dada yetu huyu yale yaliyomfikia aweze kupata haki na wale wengine wote ambao wako kule pia waweze kupata haki. Hatuwezi kuendelea, tunajua hali ni ngumu, sio Mombasa, sio Pwani, sio Kenya. Wakenya wanajaribu kutafuta maisha, lakini katika hali ya kutafuta maisha tunaona yale ambayo wanakabiliana nayo.
Kila anayeanza aanze na majina yake kamili.
Sawa. Alafu na sisi tutasongea mbele kidogo kiti. Njoo.
Wangu hata tayari vile nilikuja hapa nilikuwa nishakata tamaa. Nilikuwa nasema tu ni mambo ya kuzungumza.
Mwenzangu siwezi kumsahau mzee ambaye japo sijamuona, lakini yeye ndiye alinielekeza mpaka hapa, Mohamed.
Wote vijana wangu waliokimbia huku na huko haki.
Pole pole. So hajarudi na kitu chochote. Pesa zote zimechukuliwa.
Chukua pesa zote.
Wewe ndio kamera yetu kubwa.